Mimi niliona hapa kila mwimbaji amesimama, Waziri Hassan Ali Joho alimtunza laki laki, sio? Sasa mimi leo nakujulisha Waziri Hassan Ali Joho, mimi pia ni mwimbaji hapa, kwa hivyo begi la 100,000 lije hapa hapa, sio? Kisha niwaachie vijana wa hapa hapa, sio? Niwang'arishe ng'arishe. Malindi mambo! Ukitaka kujua ODM iko ndani ya nyoyo za watu wa Kenya, fika Malindi. Ukitaka kujua ODM iko ndani ya mizizi ya watu wa Pwani, angalia uongozi ambao kwamba ulioko hapa katika Malindi. Mimi kwanza kuwapatia kongole ndugu yangu Gideon Mung'aro. Congratulations, naongea kama ndugu yako, kama gavana mwenzako, naongea kama deputy party leader. Kongole kwa mkutano mwema, wewe na wabunge na ma MCA wote wa eneo la Malindi na Kilifi mmeweza kutuwekea. Pili, haya vijana, order. Order. Tuendelee. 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 Sikieni niwaambie kitu kingine hapa. Mimi nilikuwa na wasiwasi. Nilikuwa na wasiwasi jana, nilisikia baadhi ya watu wengine wameregesha hadhi ya uongozi katika hii Kenya, iwe hadhi yake ni matusi, kejeli na mambo ya kuleta ukabila. Pahali tulipotoka hii Kenya, sisi kama wana ODM tukishindana na watu, tunashindana na ajenda, tunashindana kuulizana jinsi ya kuleta ajira kwa vijana wetu, tunashindana kwa kuulizana jinsi ya kufanya mpangilio ya afya iweze kuboreka. Tunashindana kuulizana mama zetu watakuwa vipi bila kulia ya kuwa watoto wao hawana kile ambacho kwamba ni chao cha mfukoni. Hawa wenzetu Malindi hoye, hawa wenzetu, mimi hata nilishindwa, nilishangaa, kwanza nilisikitika, kisha mwisho nikaanza kucheka. Wengine kushindana kwao wanaulizana ndevu za nani nzuri, ndevu za nani mbaya. Sasa kama wenyewe akina dada, akina mama wamesema alama ya mwanamume ni ndevu na mashini, wewe tatizo lako liko wapi? Kama wenyewe wenye nyumba wamesema alama ya mwanamume ni ndevu na mashini, wewe ya kuhusu nini? Abdulswamad ana ndevu, Hassan Ali Joho ana ndevu, siulizie na yale mengine pia. Malindi hoye! Nilisikitika, mwisho nikaamua nicheke tu. Lakini mimi nawaambia hawa wenzangu hapa, mimi nawaambia hawa wenzangu wote, nguruwe hushindani naye kwa kucheza katika tope. Pale ndipo anapotaka yeye na ndipo ambapo kwamba anaonelea raha. Sisi tushindane na hawa waungwana kwa kuuza ajenda. Ajenda haiwezi kuwa asubuhi ukiamka sijui Ruto hivi Ruto vile. Ajenda haiwezekani kila asubuhi ukiamka Junet Mohamed, Gladys Wanga wameuza chama. Ajenda haiwezekani kila ukiamka Abdulswamad Sharif Nassir sijui ana ndevu hana ndevu, sijui apenda kula kaimati, ni malazi yetu, ni chakula chetu, cha kuhusu nini? Ajenda haiwezi kuwa kila ukiamka Hassan Ali Joho hivi, Hassan Ali Joho vile, madawa ya kulevya sijui nini. Haya hayakuhusu. Kama ni wapwani washaamua Deputy President hii mwaka wa 2027 ni Hassan Ali Joho. Na kama mbaya katafute bigijiu, katafune umeze.
Haiwezekani kila siku mkishika mikrofoni ajenda nyinyi badala ya kuongea jinsi ya kuweza kuleta mabadiliko kwa watu wetu, ajenda yenu nyinyi ni sisi tu. Tangu tunawanyamazia tukasikitika, mimi mwisho nimeamua kucheka. Hawa jamani wa kuchekwa. Ni wa kuchekwa ama si wa kuchekwa? Kuna mwanamume akazungumza kuhusu habari ya mwanamume mwenzake? Kuna mwanamume anayezungumza habari ya mwanamume mwenzake? Hebu niwaulize tena Malindi, kuna mwanamume anayezungumza habari ya mwanamume mwenzake? Mimi nimefunga hii kesi. Karibu sana ndugu Simba Arati, Deputy Party Leader wa chama cha ODM.
I wanna shake me dread. Why you wanna shake me dread? I wanna shake me dread.